Uhusiano wa ndoto na maadui au na matatizo yaliyojificha. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ndoto unazoota na maadui waliojificha usiowaona, au matatizo yaliyojificha, kwa sababu unapotaja adui unataja tatizo. Nyuma ya tatizo kuna adui kajificha pale. Nyuma ya tatizo kuna pepo limejificha pale. Yesu alimuona mtu ambaye ni bubu, maandiko anasema akakemea pepo la ububu, alafu bubu akawa mzima, akaanza kuongea vizuri. Maanake alishughulika na chanzo cha tatizo. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ndoto hizo ambazo unaziota, iwe hauoti ndoto pia na yenyewe na tafsiri yake, kwamba wewe katika ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo wamekuficha, yani umefichwa. Ni sawa na mtu ambaye kaharibiwa king'amuzi chake, wameondoa kabisa network ili usione kinachoendelea. Lakini ndoto nyingi ambazo mnaota zina uhusiano mkubwa sana na maadui waliojificha wanaowatesa kwa siri. Niliwafundisha nikasema, siri ya kwanza ambayo unapaswa uijue ni juu ya adui yako aliyejificha, kwa sababu unapotaja neno adui tayari ile ni siri. Adui hawezi kuwa adui ni mpaka ajifiche. Adui anaweka mtego kwa siri. Ufalme wa giza unaitwa giza kwa nini? Kwa sababu unafanya kazi kificho, unafanya kazi kwa kujificha, haufanyi kazi waziwazi, unafanya kazi kwa kujificha. Ila matokeo tutakayoyaona ni matatizo yanayoonekana baada ya adui aliyejificha kusababisha yale madhara. Kwa nje tutaona mtu ni maskini, lakini kabla ya umaskini wake kuna adui aliyejificha anayesababisha ule umaskini. Kwa nje tutaona mtu ana tatizo fulani ambalo liko addicted kwenye maisha yake, hawezi kuliacha, lakini nyuma ya lile tatizo tunamuona adui aliyejificha anayesababisha lile tatizo. Sasa matatizo mengi ambayo yamejificha yako tafsiri zake au ni uhusiano wake mkubwa uko kwenye ndoto ambazo mnaota. Kuna ndoto ambazo zina uhusiano wa laana zilizojificha. Kuna laana kuu za dunia, za ulimwengu. Alafu kuna laana zingine zinagusa mabara au Afrika. Kuna laana za Waafrika. Huyu nani, Hamu alifanyaje? Alimchungulia baba yake. Kwa hiyo baba akalaani. Hiyo laana imekuwepo mpaka Afrika leo. Tuna watu wanakuwa ni kama watumwa wa wazungu kwa sababu chanzo kilianzia kwa Nuhu. Sema nakataa hizo laana. Sema naziangusha hizo laana.
Naziangusha hizo laana.
Laana kuu za Afrika naziangusha kwa jina la Yesu.
Naziangusha kwa jina la Yesu.
Lakini kuna laana za ulimwengu. Laana ya ulimwengu ambayo inakamata dunia nzima ni pale ambako Adam na Hawa waliasi. Alipoasi tu Adam, tayari laana ile ilishikilia katika ulimwengu wa roho, vitu vikaanza kuharibika, ardhi ikaanza kuzaa michongoma, ardhi ikawa imelaaniwa. Maandiko anasema ililaaniwa ardhi, hakulaaniwa Adam bali ililaaniwa ardhi ambayo inatoa vitu vizuri kwa ajili yake. Leo watu wanachuma kwa jasho, wanatumia nguvu sana. Kwani? Kwa sababu chanzo kikubwa kilianzia kule. Na usiposhughulika na hizo laana kuu za ulimwengu, unaweza ukashangaa unaendelea kuteseka chini ya hizo laana. Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu alishamwaga damu. Wanasema siku zote kama umepewa milioni za hela za kulipa madeni na hauchukui hatua za kulipa, maana yake nini? Utaendelea kudaiwa. Damu ya Yesu ilishamwagika, lakini inategemea namna unavyoitumia ili kulipa. Sema amina. Sikiliza, kuna ndoto ambazo mnaota ambazo nyingine zina uhusiano au zinaashiria, zina uhusiano na laana zilizojificha. Laana zingine ziko kwa mababu zetu. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa tafsiri nyingine tumechukua laana zao. Kwa tafsiri nyingine tumechukua adhabu yao. Baba alikuwa na madeni, adhabu inakuja kwa watoto.
Baba alifanya kosa, adhabu inakuja kwa mtoto. Maandiko anasemaje? Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Baba zetu walitenda
Baba zetu walitenda nini?
dhambi hata hawako.
Hata hawako, yani manake walishakufa wengine. Babu mzaa babu mzaa nani alishakufa, lakini walifanya nini?
Dhambi,
Maovu, walifanya dhambi, alafu hawapo, na sisi
na tumeyachukua maovu yao.
tumeyachukua. Yani huyu ni mjukuu, hana hatia, lakini anashangaa maisha ni magumu, maisha ni ya ajabu, maisha ni kama analipa madeni. Kumbe chanzo ni laana zile za mababu, na usipozishughulikia, kwa sababu laana ni mbegu. Naomba unisikilize vizuri hapa mbele. Kuna msababisha laana. Ikishasababishwa ile inakuwa ni mbegu iliyoko kwenye ule ukoo. Kwa hiyo siku zote inaendelea kuota. Kizazi kile kikipita, ile mbegu inaendelea kuota. Ndio maana unakuta kuna magonjwa ya kurithi. Ugonjwa huu ambao unarithi familia hii, yani ugonjwa wa kurithi ambao uko kwenye familia fulani, hauwezi hama ukaenda kwenye kabila lingine. Utakuwa unatembea kwenye mtembeo ule ule, kwa sababu ni roho inayofuata damu. Ukipima leo utakuta damu ya baba yako ndio damu yako, DNA ile. Babu yako, kuanzia babu ndio utakuta DNA, damu. Kwa zile roho zinatembea kupitia damu. Kile alichokuwa anapigana nacho babu ndicho unakuta unapambana nacho, unaanza kushindana nacho. Kama ni laana, ni nini? Ni umaskini au matatizo, taabu, unashangaa bado ndizo zinazokuja kwako. Hata kama leo mjukuu huyu amefanikiwa kidogo, atajikuta mwisho wake anarudi anakuja kufanana kama babu yake alikoishia. Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu ya zile laana zinamvuta katika ulimwengu wa roho. Kama asipojua namna ya kushughulikia, atashangaa anaingizwa kwenye wavu wa laana ambazo Yesu alishatoa gharama kwa ajili ya kushughulikia. Sema laana zote za mababu na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu.
Laana zote za mababu na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu.
Lakini viashiria, utaanza kuota ndoto ili ujue kuna laana fulani ambazo zinafuatilia. Utashangaa unaota ndoto. Ukianza kuota ndoto, unafanya kitu ambacho ulishawahi kukitubia. Yaani wewe umeokoka, lakini unashangaa unakunywa pombe kwenye ndoto. Umeokoka lakini unafanya madhambi au unafanya dhambi ambayo ulishaitubia kwenye ndoto. Tayari hizo ni nguvu za laana zinazomshika yule mtu, zinamrudisha kwenye wavu. Unaota ndoto kama vile ugonjwa fulani wa babu yako au baba umekushika. Hizo ni nguvu zile, ni mkono wa nguvu zile za laana, ile mbegu ya laana iliyoko kwenye ile familia inafuatilia. Na wakati unapoendelea kuota hivyo, usiposhughulikia, unashangaa inakushika kweli, inakuja kukukamata. Kumbuka adui yako yuko hai. Naomba unisikilize vizuri. Adui yako yupo. Adui pepo huwa hafi. Kazi ya wewe, kazi yako uliyopewa ni kushindana. Tunashindana, tuko pamoja. Umeokoka vizuri, lakini kama haushindani na huyo adui anayetaka kukuvuta nyuma, anayekurudisha kule, hautaki kushindana, hautaki kushughulika naye, ukasema yote yameisha, ukalala usingizi, uwe na uhakika maadui wenyewe hawalali. Unaota ndoto, unapewa maelekezo na mtu aliyekufa. Hizo ni zile nguvu za laana zinamfuatilia huyu mtu. Unaota babu, bibi aliyekufa, babu aliyekufa, ni ile nguvu inafuatilia katika ulimwengu wa roho. Anasema baba zetu walitenda maovu yale. Ile nguvu ya laana ndio uovu wenyewe. Unaanza kupewa maelekezo, nenda kachimbe dawa fulani itaponyesha.